Cha somo tulichokuwa nacho, na nikuombe ambaye haukuandika, naomba uandike, beba godoro lako na uende. Andika haraka haraka, alafu inamisha kichwa, nimshukuru Mungu. Zaidi ya yote wewe ni Bwana. Baba, asante kwa sababu wewe unatisha namna hii, kumbe una nguvu namna hii. Tunatafuta nguvu nyingi za kuweza kupambanua katika hali ya kujiondoa katika namna tulivyokuwa namna hapa. Kumbe wewe ndiye una nguvu hivi, kumbe wewe ndiye unatisha namna hii. Ninaomba sasa uwezo wako ushuke. Roho Mtakatifu, tunakutukuza kwa sababu ya kanisa zima. Asante kwa ajili ya kiongozi wetu Apostle Ezekiel Silva. Tunakutukuza kwa ajili ya kila moja moja aliyekanyaga mahali hapa. Zaidi ya yote ni leo, godoro linaweza kuwa ni matatizo aliyokuwa nayo. Godoro linaweza kuwa ni magonjwa yaliyomshikilia mtu. Godoro linaweza kuwa ni matatizo ambayo watu hayaishi. Lakini leo ninasimama kama kuhani wa Bwana na kutangaza, beba godoro lako na uende. Zaidi ya yote wewe ni Mungu, una nguvu, utaingilia. Zaidi ya yote fungua masikio ya rohoni wanapokwenda kusikiliza neno lako. Baba, ninaomba moyo wa mtu mmoja ukauponye, na hayo ndiyo maombi yako. Zaidi ya yote jinue wewe, mimi nimepungua, ongezeka. Zaidi ya yote sauti yangu ikatumike tu kama kipaza sauti, nina hakika unatumika na mimi. Zaidi ya yote ukajitukuze katika kanisa la baraka, la uzima na baraka la washindi katika jina la Yesu. Na tunatangaza mwaka 2026 ni mwaka wa kutokelezea katika jina la Yesu. Zaidi ya yote Mungu ukajithibitishe. Sema amen. Ongeza makofi yako, sema amen. Nikwambie mtu wa Mungu, sikiliza nikwambie. Mungu aliponipa nafasi, sikiliza, ya kumhubiri mahali popote, nilimwambia kwamba agano la mimi na Mungu, nilimwambia sitakuacha. Ni kwa sababu kuna mahali Mungu amenitoa. Na ndio maana ninapokuja mbele zako ninakuomba neema hii usiache. Na kama kuna mtu ametokea au kama kuna watu wamejitokeza wanaokuambia muache Yesu, waambie kwamba sitatoka kwa Yesu katika jina la Yesu. Ninaomba mtu mmoja apige makofi yake mahali hapo, na ninaomba uzidishe sauti yako. Nakwambia hivi, sio mwaka mwingine, ni mwaka 2026. Mungu atakukumbuka hata kama watu walikataa. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunaomba na tuende kwa watu tukawaambie wasipitwe na neema hii. Unapopata neema, mtu wa Mungu, ninaomba umsogelee mtu ambaye yuko mbali na neema, umwambie karibu, neema hii ni nzuri sana. Sikiliza, tusisubirie matangazo, tusisubirie kwamba ratiba zinapangwa. Ninaomba uchukue nafasi ya kila mmoja. Sikiliza, Mungu akishakuokoa, nimekuwa nikiongea, hawezi kukukalisha hapa kama mshirika. Na kama una mawazo ya kuwa mshirika, sahau. Wewe ni kiongozi mkubwa na ni mtu wa thamani sana. Zaidi ya yote, ninamuomba Mwenyezi Mungu neema aliyoipanga na mibaraka ikutokee kwenye maisha yako. Yapo mambo mengi ambayo Mungu ameandaa. Ninatamani ufungue macho yako yaone. Ninatamani umwambie Mungu niko tayari. Ninatamani uendelee kusarenda. Ninatamani umwambie Bwana niko tayari. Umwambie Bwana niko tayari. Endelea kuwaheshimu wenzako. Endelea kuwaona wengine ni wa thamani. Endelea kuwalilia wengine. Ndugu zangu, watu wana matatizo, wanahitaji tuwafikie. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako moto umewaka. Mwambie kanisa la Baraka na Uzima moto umewaka. Mwambie, sema moto umeshawaka. Mwambie moto huo kuambatane na wewe. Mwambie imekuwa, naomba uinuke ufanye tendo hili. Inuka hapo. Tunataka tupige hatua. Sema hatua. Naomba upige hatua kutoka hapo mpaka nje urudi. Mwambie Mungu, kwa namna ninavyopiga hatua mwaka huu, sikiliza, baraka zilizofichwa kwa uongo ndivyo ninavyozisogelea. Piga hatua.